Sasa kuna changamoto nyingine imetokea kuhusu kesi ya mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa ratiba tuliyokuwa nayo kesi ilipaswa kuendelea tarehe 3, mpaka tarehe 11. Sasa baada ya break ya uchaguzi tarehe 3 Jumatatu, Mheshimiwa Lissu hakuletwa mahakamani. Sisi kama chama na kama mawakili tumefanya jitihada kadhaa za kujaribu kumfikia Mheshimiwa Tundu Lissu kule gerezani, na kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kwa sababu magereza wanasema kwa sasa hawaruhusu mtu yoyote kumuona. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hajapata hiyo haki ya kuzungumza na mawakili wake. Lakini kwa ufuatiliaji wetu kupitia vyanzo vingine inaonyesha kesi iliyokuwa iendelee tarehe 3 itaendelea tarehe 10 mwezi wa 11, manake ni wiki ijayo. Sasa tunasubiri hiyo wiki ijayo, lakini Jumatatu mimi mwenyewe nimekwenda Ukonga, nimenyimwa access ya kumuona. Jumanne wakili Nashon Nkungu pia amekwenda Ukonga, amezuiwa kumuona. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho magereza hawatoi access yoyote ya kumuona. Na kwa maneno mengine, na wasiwasi kama kesi itaweza kuendelea tarehe 10 kwa sababu watamleta mtuhumiwa akiwa hana maandalizi, kwa sababu hatujashaulizana. Na mtakumbuka kwamba pale Mahakama Kuu Mheshimiwa Lissu aliomba na mahakama ikakubali kwamba mawakili waliokuwa wanamwakilisha Kisutu basi wamsaidie kufanya utafiti wa kisheria kwa sababu ya mazingira yaliyoko kule ndani. Hakuna namna ya kuweza kufanya research, aweze kujua nini kimebadilika huku. Kwa hiyo sisi tulioko nje tunafanya hiyo kazi ya kukusanya huo ushahidi, kumwelekeza jambo hili liko hivi, hilo limeshabadilika, halafu na yeye anajua namna ya kujipanga. Sasa kama ataletwa tarehe 10 na akiwa hajajipanga vizuri, ataaddress mahakama, ataiambia, halafu ataomba muda tuweze kushaulizana, halafu mashtaka mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo fununu ni kwamba tutaendelea tarehe 10, na bahati mbaya hatujapata hiyo wito wa kutoka Mahakama Kuu, na hata ungekuwepo, kwa sababu anajiwakilisha yeye mwenyewe, wito huwa unapelekwa gerezani, na kwa sababu hatujapata fursa ya kuingia gerezani, kwa hiyo siwezi kuconfirm kwamba wito wa kuja tarehe 10 umeshatoka au hajatoka. Nimesema tu yale maneno ambayo tumeambiwa huku kwa vyanzo vingine, ambao sio maneno ya kulilai kwa sababu hayatoki kwenye mamlaka kamili.